Bishop ashakuja hapa ukiwa unaona, si ndio? Huwa anaongeanga na mtu akiwa anafundisha. Si alikuwa anahubiri kwa crusade Kitengela? Kuna mtu nilikuwa naongea naye. Hii tabia mnatoanga wapi? Hii tabia inatokanga wapi? Kweli watoto wangu. Bishop akija hapa napeana sikio hata kwa Pastor Sarah. Sijui kama Pastor Sarah ako hapa. Awe amechoka, awe ako na nguvu, kutapikwa na ataamuka mapema hata kama kuna mfungo. Babangu amekuja, mwenye mafuta ameingia. That is how it works. And that is what has sustained me. And that is why I am Ezekiel till today. Caleb, nini huwa inafanyika? Tuongee. Nini huwa inafanyika wakati naongea kitu point ndio naongea na huyu? Nini huwa inafanyika? Don't panic. Ongea tu vile huwa tunaongea. Nini huwa inafanyika? Nini inakuongelesha ongelesha huyu? Usijifanye uelewi swali langu.
Naelewa.
Nini huwa inafanyika? Unaweza kusema kweli? Unaweza kusema kweli? Alikuwa anakuambia nini? Sio kitu cha kufikiria.
Ananiita tu Bishop Bishop. Alikuwa asemi kitu ya maana.
Ah?
Ananiita tu Bishop Bishop.
Anakuita bishop.
Asemi kitu ya maana
Sasa bishop gani na kanisa lako limeanguka huko hapa? Si unaona anakuua?
kabisa.
Ni bishop gani? Unaua ndugu yako ambaye ashakufa. Si wewe ndio ukufie huko Kilifi? Huyu mtu ameanzisha makanisa 5 zimekufa, ako hapa. Na nimeanza na yeye day one. Ni aibu akiwa hapa. Yatakikana yeye ndiye awe mfano bora. Wewe ushaasi mpaka ukaingizwa shimo la tewa, kidole chako kikakatika na pikipiki. Bado namuita huyu bishop. Hata nikiongea na wewe kule barabarani haukushtuka, kule prayer garden haukushtuka useme na leo nadhani napona, nisikilize. Bado matani tu. Nenda ukae kwa ile roho ya mwisho. I will see what to do with you. Rudi huko. Siko hapa kupoteza wakati. Uendeshe pikipiki. Hiyo ndio ulikuwa unaendesha. Kaeni jinsi ninavyokaa na ndugu yangu na baba yangu. Ninawafundisha hii. Wewe hauko hapa. Hauna branch ya New Life, toka hapa. Hey, mami toka hapa kwanza. Manaka toka. Toka. Hey, nyinyi ambao sijawafungulia branches, tokeni hapa. Nyinyi mnajibandikia makosa ambayo si yenu, mkitwangwa. Mtoto wangu. Si huu mkono ulimwombea yule wa kansa akapona? Amekufaje? Tuongee. Si mimi nimekuzaa?
Mm.
Si umetoka hapa kwa hii tumbo hii?
Kweli daddy.
Ile kanisa lako huko Turkana kuna kanisa kubwa kushinda hiyo?
Hakuna.
Hakuna. Umewahi fanya crusade?
Hata nilikuwa nianze kufanya next week, lakini mpaka ningekuja hapa bado.
Umewahi fanya crusade? Bado. Umewahi kosa washirika?
Hawakosi.
Shida ni nini? Si shida ni kanisa haitoshei.
Eh, ni kidogo.
Imekuwa haitoshei.
Eh.
Sasa hii wanatoka, si ndio?
Mm.
Sababu umekuwa disconnected na mzazi. Ikiwa huu mkono mtoto wangu umeombea mtu akapona, usiweke huko. Usiweke huko, hatujui iko na nini sasa. Umewekea mtu akapona kansa na ukaniambia amekufa akiongea, si ndio?
Mm.
Ilikuwaje akakufa akiongea? Hapa mtu akiletwa hapa akufe, anakufa wakati ambapo labda anaingizwa aombewe, si ndio?
Mm.
Si huwa wakipona wanakuja hapa na testimony na wako hapa mpaka leo.
Mm.
Nini imefanyika? Umejifunza kitu?
Eh.
Alafu mtu anakwambia njoo hapa kwa hii kanisa yetu. Hauna habari, niko na habari, si ndio?
Mm.
Lakini sinaongea ukweli. Na wewe hauna habari, niko na habari, najua.
Fikiri
Hebu angalia yule ambaye ametuongelesha hapa, ako ndani ya mchanga kwa kosa la mchungaji. Wangapi watafuata? Na wangapi watapoteza kazi? Wangapi watapoteza biashara? Si wewe yako inakaa ni kama ninakuaibisha, si ndio? Si ndio? Hebu sikia ya huyu mwenzako. Amenunua gari Mitsubishi, ashalipa 700,000, kanisa haina uwanja. Si hao watu ni wezi hao.
nimesoma kitu dadi.
Sisi huku New Life huwa nafanya hivi. Wewe nilikuwa na wewe mahali popote nimesema uongo unasema. Shika Biblia, inua, sema pastor, ukisema uongo nitasema.
Ndani ukisema uongo nitasema.
Keti hapo. Wakati ambapo ninaenda crusade Mtwapa, sikuwa na gari.
Yeah. Yeah.
Nimeuza magari mara ngapi nikinunua? Uwanja wa Majaoni. Unaona huyu anainua mkono, sema hiyo.
Uliuza gari.
Mwenye nilimuuzia gari ni yule mzee nyumba yake ako, yule ambao nilinunua shamba kwake, ni yule mzee ambaye amejenga opposite Majaoni Church.
Yes.
Nenda umuulize kama sikuuza gari nikarudi mguu ili nianze kulipa. Wewe Sami, kanisa lako liko na uwanja? Ha?
Haina uwanja.
Wewe utachukuaje pesa ya kanisa ununue gari na kanisa lina uwanja? Wakati ninaenda Majaoni tulikuwa na wewe.
Ndio.
Nilikuwa na gari.
Ala.
Si iliuzwa?
Ndio.
Hii tabia mmetoa wapi? Mnachukua pesa za washirika za kujenga mnanunua magari. Uizi mmetoa wapi?
Tulikosea.
Na mimi nimejua. Nilikuwa najua, uliniambia.
Na sikukwambia.
Nimeongea na hawa. Ninafanya makosa nikiwarekebisha.
Hapana.
Nilipowapaka mafuta, si niliwapaka mafuta hapa?
Ndio.
Huwa ninawarekebisha kisiri ama ninawarekebisha hapa? Si ni hapa?
Hapa hapa. Ndio.
Sababu yule mshirika amekufa. Alistahili kufa kweli?
Stahili.
Huyu amekufa. Bwanake amekufa.
Hapana.
Watoto wake wamekufa.
Wako.
Hata umepitia Thika kuona watoto, si ndio?
Watoto niliwapeleka Lodwar.
Ulienda Thika kuona?
Nilikuwa nimeenda kupeana ile pledge ya BE.
Lakini mshirika ako ndani ya mchanga. Nikikasirika nimekosea.
Haujakosea.
Nimekulea miaka yote. Tulikuwa Keropot.
Ndio.
Pastor Evans, nimeuza magari mara ngapi? Ile unaweza kumbuka. Nimenunua gari nikafikiria hapo panatosha, hapatoshi, tukauza hiyo gari. Ile unafikiria.
Nakumbuka NZE uliuza, ukauza Crown, kuna ya black ile TX
NZE, Crown, Black Prado, TX,
uliuza. Nakumbuka magari kama manne.
ha?
Nakumbuka magari manne. Nakumbuka magari manne kitambo.
Magari manne. Yes. Nikilea kanisa, natembea mguu, nikiwindwa kupigwa risasi Keropot. Nilikuwa na gari,
Kuna tuktuk
nilikuwa na tuktuk, ilikuwa yangu ya mshirika.
ya mshirika
Wazee wa kanisa walikuwa na magari, nikawaomba.
walikuwa na magari
Walifanya nini?
hawakupatia.
Walikataa. Na ninatembea mguu na ninawindwa na bunduki na sikununua gari. Heri mshirika apate mahali pa kushiriki. Ni mchungaji ateseke kwa ajili ya mifugo, sio mchungaji aishi maisha mazuri na mifugo inateseka. Nitahubiri hiyo hata kama mchungaji mwingine atakuja kunirekebisha.
Ni mimi nipitie mapito, washirika wafanikiwe. That is my principle. Sijawahi kuona mchungaji ambaye anakamua kondoo hata kama hajajifungua na ana maziwa. Wakati Sami anajenga ananitumania picha. Wakati wananunua gari ya ukora hanitumanii picha, haniambii. Nilikutuma Majaoni. Kwani ni magari ndio nimewanyima? Oh, pastor hataki wanunue magari. Nimekutuma Majaoni, si ndio? Nilikupa gari.
Ni kweli.
Nimewahi kukuuliza hiyo gari iko wapi?
Hapana.
Nimewahi kuambia njoo hapa niangalie mileage.
Hapana.
Ni gari ndio inanishinda kuwanunulia. Hii tamaa imetoka wapi? Wengine wenu mmeanza miradi nyumbani kwenu. Naongea ukweli. Sasa hamtasema mko kwa runinga. Mtazungumuza. Lete fimbo wewe. Hapa kuna wengine wameanza miradi kwao, si ndio? Mnataka niwaambie? Wengine wameanza kuchimba maji kwao kwa pesa ya sadaka. Okay. Pastor, mtu hawezi kutumia pesa hata kwao. Wakati nilikuwa najengea wazazi wangu, nilianza ama niliongea na kanisa?
Simama kanisani.
Nilisimama kanisani nikasemaje?
Akasema unaomba kama unaweza jengea wazazi wako.
Kama kanisa litanipa ruhusa nitumie sadaka nijengee wazazi, niliomba, si ndio? Nyinyi mmeomba nani? Sami, wewe umeomba? Mimi? Nani amewafundisha huu ukora? Hamujamaliza hata mwaka. Hakuna kanisa ambayo iko na uwanja wake na mko na magari, mmetoa wapi? Mnafanya miradi kwenu. Au washirika ni ng'ombe ya kukamuliwa? Munijibu, ni ng'ombe? Sasa wanakufa. Mtalea nani? Mtaenda kupreside over matanga, na niliwaambia muende muwafufue wafu. Alafu yule anaita mwenzake bishop. Bishop gani na makanisa yako yameanguka ngapi? Angalia vile huyu anakuua. Wewe sio ndio uliniambia nisamee nimerekebika. Alafu nakuja unakoroga mwenzako akili. Wewe makanisa yako imeanguka ngapi?
Mara nne.
Mara nne. Nimeanza na nani hii huduma?
Na mimi hapa.
Wakati hauna kanisa, mimi nasikia vizuri mimi.
Hapana.
Si wewe umeniita devil worshiper?
Yeah.
Kweli pastor, tuaibike turekebike, sawa?
Yes.
Si ndio?
Yes.
Wakati unakufa umeanguka kule Eldoret na mke wako na watoto, wale washirika walikupeleka hospitalini, walitoa pesa?
Yeah. Hapana. Au kutoa.
Nani alitoa pesa?
Wewe ndio ulitoa pesa.
Na wakati huo si nilikuwa pepo kwako?
Kabisa.
Niko na message yako, ukaniambia najua mimi ni mbaya, lakini usiponisaidia in the next few minutes utakuja kuokota maiti hapa.
Takufa. Ni kweli.
Nikawachukua huko nikawaleta hapa, nikawalea hapa, watoto wako wakisoma hapa.
Yeah.
Ulikuwa unatoa school fees?
No.
Hii ukora imetoka wapi? Yawezekana ninateta, si ndio? Lakini natamani pia au mnaowalea wajue kwa nini baba amekasirika. Asije akasema Pastor Ezekiel ni mbaya. Wajua ukichapa mtu na watu hawajui unamchapia nini, unaweza kuwa na makosa, si ndio? Wengine wakapiga picha uchi, wakatumania mshirika mwanamke anamtaka mchungaji mwanaume. Mko na hiyo habari? Si ndio? Nilikuja hapa niliongea, si nilirekebisha? Nilimwaibisha huyo. Hii tabia mmetoa wapi?
Mnaona mimi ninakaa sina akili? Nitume watu kwenu muende muoe pesa kwao na muache wakiwa wanakufa. Niambieni, nendeni kwa bank, Cooperative Bank na NCBA, na muende kwa Maranga ako pale, muulizeni vitu vingapi vimeandikwa kwa jina la Pastor Ezekiel. Huyu bwanake ni administrator, muulizeni. Ama muende kwa DCI wafanye upelelezi, nitawapa pesa. Si walifanya upelelezi? Walisema kuna vitu vimeandikwa kwa jina langu. Hii roho mmetoa wapi nyinyi? Hamukufanya crusade, hamukuomba pesa ya kujenga, walitoa wao, si ndio? Mbona muaibie? Yale siyafanyi, nyinyi mnafanyaje? Hiyo ndio maana niliwaambia wiki hii nafanya uamuzi kama hayo makanisa yako ama hayako. Ile kitu inanisumbua akili ni huyo mshirika peke yake, sababu alikuwa hapa nikamtuma huko na amekuwa mwaminifu, na wewe ukamuona ng'ombe mjinga ukaanza kumkamua. Wengine nasikia mnaambia washirika wale wa 500,000 simama hapa, wale wa 200,000 simama hapa. Nani akawaambia mgawe watu hivyo? Si niliwaambia mlee watu wote wakiwa sawa? Ushawahi kusikia ninaambia wale wa 1,000,000 simameni hapa mtoe huko? Huwa nafanya hivyo? Nyinyi mmetoa wapi hiyo formula hiyo? Kama pesa hakuna, si mungeniambia? Niliwaambia msiende kwa mtu na hamutalala nje. Si niliwaambia hivyo? Nikawapa 50,000 kila mmoja. Si ndio? Mulilala nje? Mulikopa? Mulijenga na loan? Millicent, mulijenga na loan huko?
Hakuna loan.
Wewe huko Kisumu umejenga na loan? Kule Ukunda ulijenga na loan ya pesa ya miaka mingapi?
Ya Mshwari karibu miaka 3.
Ya Mshwari miaka mingapi? Ndio urudi hapa nikutume Kisumu uanze kununua magari yako. Sina gari la kwangu, nyinyi mnanunuaje ya kwenu? Mkaniona oh, Pastor Ezekiel ako na jina, wacha tuende huko. Kuna mengine yamefunguliwa huko msituni na wanasema ni New Life na wanakono watu. Nitafanya uamuzi, bado tuko na mkutano, si niliwaambia? Bado nawaongelesha. Nitakuja kutangaza hapa, nitafanya mkutano tu. Si Pastor Gila kwa Kisii. Nani aliwaambia watu New Life kwa Kisii? Si ni mimi? Si hao washirika wanajua hiyo ni New Life hapa. Asipotii wataenda huko. Msinichezee akili. Naweza nikazifunga na hapa hapa. Hamutakona hao washirika na mkiwa vichwa ngumu. Hamutakona hao washirika. Sijawakon, serikali ilichunguza. I've never conned them. Why do you con them? Everybody pamoja na huyo kila huko. Msiwe vichwa ngumu. Siko hivyo kwa babangu. Nimepigiwa simu kutoka ng'ambo. An international evangelist anataka kuongea na mimi. Ninampigia babangu, what can I tell him? Wewe mzee Pastor Sami ukaketi na wazee wako ambao ni wezi kama wewe, nenda uambie nimesema. Mnaamua mnachukua pesa ya kanisa mnanunua gari. Wewe una win na majambazi. Wewe jambazi anaua nini hapa?
Kama hawana kitu cha kuua kwangu, wewe anaua nini kwako? Ninakasirika na kifo cha yule mmoja tu, sababu anajua hii madhabahu ni ya uhai. Andrew ako Nakuru, naye ni jeuri kama nyinyi. Sasa unawakemea mbele ya watu, watamuheshimu. Kama watamuheshimu hawasimheshimu. Wakiniheshimu watawaheshimu, wasiponiheshimu hawatawaheshimu. Yule ambaye hata kuheshimu asikuheshimu. Huwa nafanya hapa mambo yangu wazi. DCI haikuulizi, wanaenda wanaangalia documents, wanaangalia kama hizo vitu ni vya kanisa ama ni zako. They don't ask you. The government has every detail, si ndio? Si kila kitu kinakuwa register na kanisa na serikali. Hata ununue gari, si serikali ndio inakupa logbook. Huwezi danganya. Na wakisema sina kitu changu, wamedanganya. Martha, hii tabia imetoka wapi? Tangia nikuzae, umeona hiyo tabia kwangu?
Sijaona.
Sasa wenzenu wachache wananawiri, nyinyi mnakon huko. Ukiona wanasema tunarudi kushiriki kwa TV, wanajiokoa. Wamekosea? Hawajakosea, wanajiokoa. Sababu yule aliyetumwa amekuwa mkorofi. Wewe unaona Andrew hapa, hiyo branch ya Nakuru ni ya New Life. Unaona kila kapa, hiyo branch ya Kisii ni ya New Life.
Hapana.
Msifikirie nitawafungua hapa alafu mwanze kunikorofisha huko. Mko na mamlaka. Mtu ambaye hayuko hapa, hiyo kanisa ni kivyake, haiko hapa, na hiyo kanisa si ya New Life. Heshima ni muhimu sana, sababu wakianza kukufa, they are very innocent. Wamekuja kwako, wanajua utawalea. Kwa nini makosa yako isababishe akufe? Kwa nini biashara yake ambaye amekuja nayo kwa kanisa lako ikufe, ndoa yake ivunjike? Sababu wewe mwenyewe you are disobedient to your altar. Si wanafundisha kuhusu madhabahu? Mtu amekuja na biashara yake kwako, inaharibika kwa sababu ya tabia zako, na hujali, bora ameleta sadaka. Kwani yeye ni mfariji wa kukamuliwa? Niliwaombea hapa na warekebisha hapa tena, na watuma kutoka hapa, na ninawakemea hivyo kwa sababu sitamani mkufe. Okay. Wangapi wanajua kuna wengine walikosea hapa na ujeuri na wamekufa, si ndio? Kuna mwingine ako kwa wheelchair na ako hapa Kilifi, si ndio? Lakini wengine wamekufa na washirika wakafa. Kwa nini? Si turekebike tu, tuende tulee hawa watu.
Na wabarikiwe kwa mikono yetu. Haya ya dunia yataisha, hizi pesa zitaisha, hatuendi nazo popote. Mbinguni tutaenda, nafsi ndio itaenda, si pesa. Ulienda huko ukiwa hauna kitu. Just humble yourself. Mungu anaweza kuwabariki mpaka mshinde na mahali pa kuweka. Don't look for money. Look for souls and save the souls. Help these people. Wengine wako na cancer, wengine wanaugua arthritis, wengine wanaugua diabetes. Utaendeshaje gari na huyu mtu ambaye amekuja na diabetes na pressure amewekwa kwa nyasi huko? Wewe Sami utaendeshaje gari? Na si wewe tu. Hata Andrew ako na gari lake huko, si ndio? Nani alimtuma Andrew Nakuru? Si ni mimi? Na waomba wanangu, tuende tumtumikie Mungu, tuwahudumie hawa. Mungu hata tunyima chakula, hata tunyima mavazi, hata tunyima njia ya kusafiri. Kama ni magari, leo leo naweza nikawanunulia magari nyote mkatoka na magari yako. Leo leo ndio mjue kwenu Mungu hajapeana umaskini. Hii tamaa muachane nayo. Leo leo hata mkiwa 50, hii madhabahu iko na uwezo wa kuwapa magari, hata kama mnataka Prado, kila mmoja tu. Nirudie, hii madhabahu iko na uwezo leo, saa hizi ni saa 6:30, iko na uwezo kitambo ifike saa 9, kila mmoja ako na Prado yake leo leo. Hii tamaa nani amewapeleka huko? Kwa nini makanisa huwa yanaanguka? Yanasahau jinsi yalivyoanza. Unaona wale wameleta mgonjwa, ile ni Land Cruiser, wanajua mahali barabara ya hospitali iko, si ndio? Usichukue number plate. Si wanajua mahali barabara ya hospitali iko? Si wamekuja kutafuta Mungu? Itakuwaje nianze kuangalia pesa za Prado ni sahau hao watu? Sio ni uwaji huu, si ndio? Wewe pastor utasimamaje, simamishaje hapo Pajero na kanisa ukuta wake ni mabati? Hiyo ni yake. Iko wapi hiyo picha? Usiniambie hujui mahali iko. Sasa kuna uwezekano hujui mahali iko. Wewe utasimamishaje gari kubwa mahali kanisa ni mabati? Itawezekana kweli?
Haiwezekani, si haki.
Hiyo ni haki. Uliona nikifanya hivyo nikiwa Keropot?
Hapana.
Pastor Rita, ni haki kweli?
Si haki.
Hautaki kuweka rotate. Hiyo ndio rotate kweli? Usiangalie chini, angalia juu. Uliangalia juu nikikupaka mafuta. Iko wapi kamera? Wachana na hao, lete kamera huko. Wewe pastor, unajua kile natafuta, usiwe na wasiwasi.
Unajua mtu anakuambia Pastor Ezekiel anawaibisha. Nitakunyorosha mpaka unyooke. Tamaa itatoka kwa lazima. Utakuwa dhahabu. Hao watu wanaokuambia utumie pesa za kanisa walikupaka mafuta? Si mara nyingi ninawaambia huwa nakataa watu wakiniongoza vibaya sababu hawakunipaka mafuta. Hiyo pesa ni yako na wao. Mliambia washirika mkienda kununua gari, wanajulia sahi. Majambazi. Iko wapi ile picha ya kanisa? Wewe ukiwa unakasirika na chapa watoto wangu, wewe kasirika tu. Wewe lea watoto wako ukiwatendekeza, abebi, achololo, ababa, aiba pesa, anunua gari, pole. Wewe mtendekeze huko, si hapo. Lete ya video hata ya sio ndani jengo. Najua unataka kunionyesha watu, hauna watu, hauna washirika. Kanisa ya mabati, shamba si lenu, kanisa ni ya mabati, ukuta ni mabati, floor iko na simiti, ni mchanga. Alafu nionyeshe ile gari. Yule ambaye ataogopa hata kuja hapa asije hapa tu. Anasema huko kuna chapwa watu, siendi. Anointing anataka kuchapwa, hataki, asije hapa. Gari imepotea kweli, mtoto wangu. Ile kanisa la mabati na hii gari, hii ni haki kweli? Ni haki kweli mtoto wangu? Na floor haina simiti,
Si haki.
ni haki kweli?
Si haki.
Kanisa la Pastor Rita inabeba watu elfu kadhaa. Yako na ya Pastor Rita gani kubwa? Na Pastor Rita gari lake inatoshanaje? Na yake iko na floor ya tiles. Nilikuonyesha ile pesa ambayo iko kwa account ya Pastor Rita. Ye kwa account yako iko na pesa ngapi?
100,000.
Hata usiseme. Ukora hautafanyika kwa branch yoyote ya New Life. Washirika watabarikiwa. Na si kwamba nawatesa, waulize. Nimetembea mguu na niko na kanisa ya watu 8,000. Mpaka mwenye uwanja ananiambia usiuze pasa, si vyema. Nawaambia pana, washirika wangu hawezi kukaa mahali pabaya na mimi naishi maisha mazuri. Haiwezekani. Nimewajengea hoteli mahali pa kulala. Si mlikuwa mnalala kwa mabati? Mlikuwa mnalala kwa mabati. Ile nimewajengea ni mbaya? Wacha waionyeshe hapo. Ha? Hoteli ziko pale, very nice kuliko hoteli hizo zote hizo. Utaziona hapo kwa runinga. We, hiyo hoteli iko wapi? Mtunga, kimbia.
Mtoto wangu nahubiri vibaya. Si kutaharibika huko. Na washirika watasema kama kanisa ndio hili siendi, si ndio? Na natakikana hawa niwatandike, niwarekebishe, niwaombee, waende wafanye kile nimesema. Sio hiyo ambao wameshauriwa na hao wenzake. Nimekutengenezea hoteli, alafu ulinganishe hiyo bei na hiyo hoteli hiyo, sawa? Nitakwambia hata bei. Hoteli ambayo iko hata na jacuzzi, unatumia maji vile unavyotaka, kila kitu, nitakwambia bei. Alafu niambie ni wapi utaipata na hiyo bei. Mimi nalalanga Nairobi, nenda hapa Kilifi uone kama utapata hiyo bei. Mami, hapana. Hapana. Tuko kwa ibada. Ukiteseka hakusaidii, sahii anakupigia simu wakati wako wa kupona, si ndio? Mimi hiyo ni hoteli. Yule ambaye ameniuliza mnateseka, hiyo ni hoteli yenu iko hapa. Hiyo ni restaurant yenu iko hapa. Hiyo unayoona sahii hapo chini ni nzuri kushinda mahali utatengenezewa nywele yako vizuri, first class. I'll show you that. Huh? Utapata, no problem. That is the hotel. That is the bed. Sasa wanatuonyesha tena restaurant na hotel mahali pa kulala. Hiyo ni restaurant mahali unakulia. Sababu si vyema uwe na washirika wako na unalala mahali pazuri, wao wanabaya. Kando na hii, hii pia iko na VIP. Unaketi unaagiza chakula inapikwa hapo, ukiona unapewa. Sina nyumba kwetu mahali nimezaliwa, sina. Sina hata kiatu kwetu. Nikizeeka hakuna kitu mtoto wangu anachukua anasema hii ni ya babangu. Sina. Hao bado wako busy restaurant. Kwani hakuna ile clip ambayo inaonyesha hoteli peke yake? Mimi sitaki restaurant. Nataka Eden Hotel. Hiyo. Sitaki chakula. That is the room. Hiyo ni balcony nje. Unako tu. Hiyo ni entrance. Utafikiria kuna waka moto. Hizo ni mataa. Hiyo ni mahali ambao unajipikia kinywaji. Unaweza kuweka fruits hapo. Hapo unaweka chochote una kinywaji. Uko na fridge. Uko na pasi yako. Uko na wardrobe huko. Hiyo ndio bathroom. Jacuzzi. Lala hapo, oga vile unavyotaka. Fungua hizo vitu. Hiyo ni choo. Haifiki hata 8000. Nenda uagizie. Nimelala Nairobi. Nikishuka mimi na mwenzangu tulikuwa tumelipa 100,000 na haikuwa na jacuzzi. I tell you, haina jacuzzi na haina hizo vitu unazoona hapo, haina jacuzzi. Watu wawili 100,000 tukitoka, risiti niko nayo mimi, nimekupa hiyo from 5,000 sijui 6 sijui 7 sijui 8, haifiki 8 500. You can sleep there as many days as you want.
The same price.
Yes. Not kwamba ulale kila siku na hiyo same price. Kwani hao watu wanaofanya hiyo usafi watalipwa nini?
I have to know so that I can prepare.
But you have traveled, you know, when you go to hotel, you pay it once.
Oh, okay, fine.
Cindy, there is for 5,000, there is for 8,000.
Okay.
Na nyingine katikati, haipiti hapo. That quality of hotel. We have Jordan, the new one, iko hapa. Waiweke hapa. We just talk. That is Jordan Hotel. That is the quality of the room. That is how it is. Hata kabla wajaendelea, kia mahali kuna double bed, mko hapo ni 3,000. Iko single ni 2,000. Nenda hapa Mtwapa ama nenda hapa Kilifi, quality ya hiyo nyumba, alafu uje uniambie. Kweli. Ili tutoke pale kwa ile mabati, that's the rooms. Elezea. Sina nyumba kwetu mahali nimezaliwa. Mami, usikunywe